Maji ndapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Nchi ya Haiti imetangaza hali ya tahadhari ya saa 72 na amri ya kutokutoka nje usiku ndani na karibu na mji mkuu kwa sababu ya kuvamiwa magereza mawili na ukosefu wa usalama unaoendelea hivi sasa. Mwishoni mwa juma, magenge yenye silaha yalivamia gereza kubwa la Port-au-Prince na kusababisha mauaji ya takribani watu 12 na kuachiliwa kwa karibu wafungwa 4,000. Viongozi wa magenge wanasema wanataka kumlazimisha Waziri Mkuu Ariel Henry ambaye yuko nje ya nchi ajiuzuru. Idadi kubwa ya wanaume wapatao 4,000 waliokuwa wameshikiliwa humo sasa wametoroka, mwandishi wa habari wa eneo hilo aliliambia shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Miongoni mwa waliozuiliwa ni wanachama wa genge walioshtakiwa kuhusiana na mauaji ya mnamo mwaka 2021 ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Jovenel Moise. Ghasia nchini Haiti, ambayo ni nchi masikini zaidi katika bara la Amerika, zimezidi kuwa mbaya katika miaka ya hivi karibuni. Magenge yanayolenga kumtimua Waziri Mkuu Ariel Henry yanadhibiti asilimia 80 ya jiji la Port-au-Prince. Ongezeko la hivi punde la ghasia lilianza Alhamisi wakati waziri mkuu aliposafiri hadi Nairobi nchini Kenya kujadili kutuma kikosi cha usalama cha kimataifa kinachoongozwa na Kenya nchini Haiti. Kiongozi wa genge hilo Jimmy Cherizier, akifahamika kwa jina la utani Barbecue, alitangaza shambulio lililoratibiwa lililolenga kumwondoa waziri mkuu huyo. Sisi sote, makundi yenye silaha katika miji ya mkoa na makundi yenye silaha katika mji mkuu tumeungana, alisema afisa huyo wa zamani wa polisi ambaye anadhaniwa kuhusika na mauaji kadhaa katika Port-au-Prince. Wimbi la risasi lilisababisha vifo vya maafisa wanne wa polisi na watano kujeruhiwa. Ubalozi wa Ufaransa nchini Haiti ulishauri dhidi ya kutokusafiri ndani na kuzunguka mji mkuu. Muungano wa polisi wa Haiti uliuliza wanajeshi kusaidia kuimarisha gereza hilo, lakini boma lilivamiwa Jumamosi jioni. Siku ya Jumapili milango ya gereza hilo ilikuwa bado wazi na hakukuwa na dalili zozote za maafisa, shirika la habari la Reuters liliripoti. Wafungwa watatu waliojaribu kutoroka walikuwa wamekufa au kujeruhiwa, ripoti hiyo ilisema. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.